Uchawi sio neno geni kwenye macho ya watu. Uchawi sio neno geni kwa masikio ya watu. Hata kama mtu ni kipofu, lakini anakuwa ameshawahi kusikia habari ya kitu kinaitwa uchawi. Na kati ya maneno ambayo ni makongwe duniani ni pamoja na neno uchawi. Uchawi ni neno kongwe mno, kongwe sana, yaani tuseme limeishi miaka mingi sana, lakini bado watu wamekuwa wanasikia, lakini hawajajua tafsiri halisi ya neno uchawi, kwamba uchawi ni nini. Watu unajua tafsiri tofauti tofauti tofauti, huyu anabeba hii, huyu anabeba hii, huyu anabeba hii hapa. Sasa siku ya leo niko na watumishi wa Mungu hapa, na humo makanisani, misikitini, uchawi umekuwa pia unazungumziwa sana, na maandiko matakatifu pia yamezungumza uchawi mara kadhaa, mara nyingi. Kwa sasa, na tumewaona na wachawi wakitajwa humo kwenye Biblia. Tunahitaji tupate fafanuzi vizuri kupitia kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba kaa vizuri mahali ulipo kwa utulivu, ili unaposikia neno tu uchawi unakuwa unajua kwamba maana yake ni nini. Niko na bishop hapa, bishop wetu hapa, mtumishi wa Mungu Bishop Arsen Paul, lakini niko na mtumishi wa Mungu Augustine. Naomba mpunge mkono. Ehe, asante sana, asante sana. Basi baada ya kuzungumza haya machache, ningependa nikaribishe moja kwa moja mtumishi wa Mungu Bishop Arsen aweze kuwasalimia na baadaye atafuata mtumishi wa Mungu Agostina, na nitarudi sasa kwa ajili ya kuendelea na mada yetu. Karibu wasalimia watumishi wa Mungu.
Amen, amen. Ndugu zetu watazamaji mlioko Afrika na nje ya Afrika, ninawasalimia kwa jina la Yesu. Ninaitwa Bishop Alison Paulo, ni pia mchungaji wa kanisa la Pentecoste. Niko Tunduma, Songwe, mtaa Mkombozi, kata ya Muungano. Asante.
Amina. Karibu mtumishi wa Mungu pia hapo uweze kujitambulisha jina lako na kuwasalimia wapendwa wanaotufuatilia.
Naitwa ndugu Agustino Kasongo, ni mtumishi wa Mungu. Mungu abariki sana.
Amen. Basi baada ya kuzungumza haya machache na salamu, mimi pia ni mchungaji na mtume Jackson Kalinga, niko Tunduma. Baada ya kuzungumza haya machache, nitapenda tuendelee sasa na mada yetu ambayo imetufanya kwamba tuwepo hewani siku ya leo. Ningependa nianze na askofu. Askofu, neno uchawi limesema kwenye Biblia, nafikiri pia nyinyi kama watumishi wa Mungu mnalihubiri sana.
Ndio.
Alafu pili, sio kwenye Biblia tu, hata kabla Biblia zijaja uchawi ulikuwa ukisemwa, na hata misikitini na katika karibu kila dini mpaka za kimila uchawi unazungumzwa, na uchawi umeonekana ni adui sana wa watu. Je, wewe tuelewe nini kuhusu uchawi? Kwa sababu unazungumzwa, lakini ni vitu ambavyo ni kama viko sirini sana. Tuelewe nini kuhusu uchawi? Karibu askofu.
Asante. Kwanza uchawi, asili ya uchawi kwanza ni nini? Asili ya uchawi, ili ufahamu, lazima uifahamu Biblia au Korani, sababu katika ulimwengu ni vitabu vitatu ambavyo vinaonyesha mambo ya kale yaliyopo na yatakayokuja. Mfano kama Biblia. Biblia ndiyo kitabu pekee ambacho ni cha kale kushinda vitabu vyote. Tunaona Biblia ina aya 31,102 na ikiwa na vitabu 66. Sasa uchawi umetajwa ndani ya Biblia.
Ndio.
Na asili ya uchawi ni uasi. Baada ya Lusifa kuanguka kutoka mbinguni, ndipo asili ya uchawi ukaanza, na ushahidi upo. Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 23. Biblia inasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa hiyo tunaona kuasi, yani asili ya uchawi ni uasi.
Okay.
Baada ya kuwa Lusifa ameanguka, tayari ndiye asili ya uchawi.
Ndio. Okay.
Ndiyo,
Sawa sawa. Kwa hiyo asili ya uchawi ni uasi.
ni uasi. Baada ya Lusifa kuasi kutoka mbinguni, ndiyo mwanzilishi wa uchawi.
Okay.
Ndiyo.
Sasa mtazamaji wangu anapotaka kuelewa, amejua tayari kwamba asili ya uchawi linatokana na kuasi, maanake kuasi kwenda kinyume na Mungu.
Muasi Lucifer.
Nafikiri hivyo, kumkiuka masharti ya Mungu, basi pakazaliwa uchawi. Sasa ili neno uchawi ni nini hasa? Au ni nini hasa sasa huu uchawi, baada ya kujua kwamba asili yake ni nani? Sasa ili jina uchawi ni nini hasa maana yake?
Ndio. Kwanza kuna tofauti kati ya uchawi na urozi.
Ndio.
Watu wengi wanavichanganya. Na kabla sijafafanua, baada ya kuwa Lucifer ameanguka kutoka mbinguni, alikuja akajikita maeneo makuu matatu: baharini, nchi kavu na angani.
Ndio. Ndio.
Kote akateka maeneo matatu. Baada ya kuteka maeneo matatu, sasa uchawi sasa asili ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa kwanza. Ukisoma kwenye ile Mwanzo tunaona tutaisoma Mwanzo sura ile ya 3 ya 6 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwaliwa wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Tunaona hawa wana wa Mungu ni akina nani? Amen. Hawa wana wa Mungu ni malaika walioasi, wakuta watu wakaanza kuingia nao kuzaa nao. Walipozaa nao ndio wakazaliwa wa Manefili. Sasa kuanzia pale binadamu akawa ameingiliwa na roho ya kipepo. Na kwenye roho ya kipepo hizo roho za uchawi zikaanzia pale. Na baada ya kuwa sasa pale kwenye huo uasi sasa, shetani alikuwa na wakuu 7 waliokuwa wanatawala ulimwengu. Kiongozi mkuu wa uchawi alikuwa anaitwa Hazazeli. Huyu Hazazeli ndipo ambaye alipoingia kwenye kwa roho za kibinadamu akaingia kwenye kizazi cha kina Nimrod. Tunaona Nimrod ndio wa kwanza kabisa alipoingia na roho ya uchawi akaanza kujenga mnara wa Babeli akiamini kwamba anataka muone Mungu. Na baadaye tunaona Nimrod alipojenga ule mnara wa Babeli, tayari Biblia inatuambia kwanza yeye alikuwa na baba yake alikuwa anaitwa Kushi. Yule Kushi alikuwa na mke anaitwa Samirazi. Huyu Samirazi baada ya kuwa amejenga mnara wa Babeli, tayari Kushi aliuawa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Samirazi. Yule Kushi akaamua kuolewa na mtoto wake anaitwa Nimrod. Na yule Nimrod sasa kupitia mama yake uchawi aliokuwa nao ulikuwa ni mwingi. Kuanzia pale sasa wanadamu wakasafiri kutoka pale baada ya kusambaratika kwenye ile mnara, wakaenda kituo cha kwake kinaitwa Mongolia. Kutoka Mongolia wakaenda, zamani ilikuwa inaitwa Tubali, yani China. Chini kazaa mataifa mawili, North Korea na South Korea. Kutokea pale wanadamu wakasambaa mpaka kwa Afrika, walisambaa na uchawi. Kwa asili ya uchawi kabisa umeanzishwa na uasi wa shetani kuingia kwenye kizazi cha Nimrod, wakasambaa duniani na uchawi ukaanza. Asante.
Okay. Okay, kumbe uchawi ni roho, ni maroho ya kipepo.
Ndio.
Ambayo yakaingia ndani ya wanadamu.
Ndio.
Na kuanza kuwatumikisha sasa.
Ndio.
Oh, tunashukuru sana.
Ndio.
Asante sana Bishop kwa ajili ya majibu yako. Lakini pia watumishi wa Mungu, katikati ya huu mjadala tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Agostino. Nafikiri Pastor Agostino umesikia vizuri maelezo ya Bishop. Nafikiri ya kwamba kuna kitu umekipata.
Amina, amina.
Lakini kuna neno lolote la kuongezea katika haya?
Na katika hayo mimi ningempongeza tu, sina cha kuongezea.
Ungesogea kidogo kwenye kamera.
Okay.
Ndio.
Naam, nampongeza Bishop kwa maelezo mazuri kabisa. Mungu akubariki Bishop.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amina. Sasa mchungaji na askofu, tunashukuru kwa ajili ya maelezo haya mazuri. Tumeona kabisa watu wakisikia neno uchawi
Uchawi
wanaogopa sana.
Ndio.
Na wengine katika uchawi wamekuwa wakihusisha na wanyama na vitu mbalimbali. Je, pana ukweli gani? Unajua, kwa mfano mtu anahusisha na mapaka na mabundi na manyoka. Je, pana ukweli hapo kwamba uchawi kweli unashirikiana? Yani kuna uhusiano kati ya hivyo au wanyama na uchawi, au ni fikra tu, ni zana tu za watu? Maana unaona watu wanakuambia kiona paka mweupe watu wana nani, wanachanganyikiwa.
Watu paka kilia wanajua tayari ni wachawi. Je, hii zana ni kweli?
Au bunda kilia.
Au bunda kilia. Je, ni kweli zana ya kwamba kuna baadhi ya wanyama ambao wanahusishwa na uchawi? Ni kweli ni kabisa kwamba hicho kitu ni sawa?
Asante ndugu unayenihoji. Kwanza habari hizo za wanyama au ndege kuhusishwa na uchawi ni habari za kweli.
Ndio.
Kwa sababu uchawi ni roho. Tunaona kuanzia Babeli watu walitawanyika duniani wakasafiri mpaka unaendea uchawi. Sasa kwa wanyama, mfano tungekuwa labda tuangalia, kuna viashiria 10 vya kujua kwamba usiku huu kuna mchawi yuko nje na anataka kuingia kwenye nyumba yako. La, viko viashiria na ningekuwa na muda ningekuonyesha. Lakini sasa tuanze tuangalie kwanza kuhusu wanyama. Mfano katika Afrika tunaona bundi ni mnyama popote pale, ni ndege ambaye huwa anahusishwa sana na matukio ya kichawi. Je, hivi kuna uhalisia kati ya bundi na uchawi? Sasa hiyo habari ni ya kweli.
Ndio.
Kwa nini wachawi wana uwezo wa kumtumia bundi wakaingia ndani yake na wakamtumia? Kwa nini bundi anahusishwa na uchawi? Kwanza, uumbaji wa bundi ni tofauti na ndege wengine.
Ndio.
Yaani bundi alivyoumbwa na Mungu ni tofauti na uumbaji wa ndege wengine. Mfano, bundi ndiyo ndege pekee ambaye anaweza kazungusha shingo yake kushinda shingo wengine. Yaani bundi anaweza kazungusha shingo yake ikiwa mbele ikawa nyuma. Sifa nyingine ya bundi ya kuangalia, ndege wote wana macho kwa pembeni, ila macho ya bundi yako mbele.
Yako mbele sana.
Unaona?
Ndio.
Lakini jambo lingine, bundi ndiye ndege ambaye anaweza anaruka, akisharuka huwezi ukasikia mabawa yake anapiga, anakitua, anatua kimya kimya. Yaani ni uwezo wa bundi. Sifa nyingine ya bundi, bundi ndiyo ndege pekee ambaye anaweza kaenda kwenye majani akafanana na mazingira. Bundi alivyo yeye anafanana na mazingira. Lakini pia bundi ndiyo ndege ambaye ana uwezo wa kuruka. Anaweza karuka kilomita 182 bila kutua popote pale. Yaani anaweza kasafiri kilomita 182 bila kutua. Lakini pia bundi, sifa nyingine ya kuangalia, ndiye ndege ambaye ana macho ya kuona mara 7 ya binadamu. Yaani bundi akitua kwenye mti kule ana uwezo wa kuona mara 7 zaidi ya binadamu macho yake. Kwa hiyo kama mchawi amemwingia ndani yake, akitua umbali, yale macho ya uwezo wa bundi anaweza kaikagua nyumba, hela umeweka wapi au nini kinaendelea. Jambo lingine pia ambao wachawi wanaweza kutumia kwa bundi, bundi ndiyo ndege ambaye ana uwezo wa kunusa seli za mnyama aliyefariki au mtu kama anaumwa amezidiwa sana, yani anataka kufa, yani seli zake zimekufa ila hajafa, roho anaongea. Bundi anaweza kanusa seli za binadamu aliyekufa. Kwa hiyo akitua sehemu kama kuna mgonjwa anakuwa ameshavuta seli za binadamu aliyetaka kufa ila bado hajafa. Kwa hiyo wachawi wanaweza kugundua kwamba yule ameshakufa seli na wakamalizia. Kwa hiyo wachawi wana opportunity ya kutumia bundi. Asante.
Oh, nashukuru sana Bishop. Mimi nasema nikupe maua yako. Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Unajua leo nimejifunza sana.
Amina sana.
Amina. Lakini pia wakati tunaendelea, mtumishi wa Mungu, katikati ya wachawi tumekuwa tunasikia makundi kama matatu.
Ndiyo.
Kundi la kwanza nimesikia wachawi, afu la pili nikasikia washirikina.
Ndiyo.
Afu jambo lingine nisikia nani? Waganga.
Ndiyo.
Wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Afu la tatu nasikia watu wa machifu.
Machifu.
Vipi unayahusisha vipi haya makundi? Maana kuna watu wanasema machifu si wachawi, watu wanasema waganga si wachawi, alafu washirikina sio wachawi. Sasa wewe unatusaidia vipi katikati ya siku ya leo? Yes, mchanganuo umekaeje kati ya haya makundi manne: mganga, mshirikina, mchawi, machifu?
Asante sana. Ndugu watazamaji, ukisema mganga wa kienyeji, mchawi, chief,
Mshirikina,
ni sawasawa unasema mchungaji, mwinjilisti na mwimbaji. Yaani wote ni kundi moja, ila wamegawanyika kwenye vitengo.
Utendaji kazi.
Utendaji tu wa kazi, lakini wote kampuni ni hili moja, ila wamegawanyika.
Ndio.
Wamegawanyika. Ni wale wale wamegawanyika kwenye vitengo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye ni mganga, uwezo wa kufanya uchawi anaweza.
Na mtu ambaye ni mchawi uweza kufanya uganga anaweza. Kwa hiyo ndio maana wachawi wakitaka kumuua mtu, na ndio maana ni hatari sana mtu kwenda kwa mganga kienyeji. Kama mtu amempenda, unaweza kumpeleka kwa mganga kienyeji, mganga wakakubaliana na mchawi kwamba wakakuuza, wakakuua. Na ndio maana tunasema kwamba uwepo wa Yesu Kristo ndani ya binadamu ndio ushindi, maana yeye hahongwi. Lakini waganga wa kienyeji, kama huyu mtu mgonjwa amemnunua, anaweza kumwachia umeenda kwa mganga akupa na dawa kumalizia ukafa. Wale ni wale wale, ila wamegawanyika katika vitengo.
Okay. Kwa hata kama ni chifu Ni yule yule.
ni yule yule. Chifu ni yule yule, ni wale wale.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini ikiwa kama ni wale wale, mbona wanasema hawa waganga na wanaponya? Ina maana kuna wachawi wanaosaidia watu hapo, kuna wachawi wanaoasi wanaowadhuru watu.
Ndio. Wachawi wapo wanaodhuru watu, ila hakuna mganga kienyeji anaweza kumponya mtu. Wale wachawi wanaweza kumrudishia mtu roho ya uchawi, aidha magonjwa, kupitia mapepo, mashetani. Sasa mganga anachokifanya ni kitu kimoja. Kama huyu mtu amempeleka kwa mganga, huwa anakuwa na macho ya utambuzi ya kujua kwamba huyu anaumwa ni pepo liko sehemu fulani. Mganga anachokifanya, anachukua pepo kubwa, anaingiza ndani ya yule mgonjwa, linaenda linameza kale kapepo kadogo, ndio mtu anasikia amepona. Ila ukweli anakuwa hajapona, ni kubwa limemiliki kadogo. Ndio kazi ya uganga. Maana wote ni kampuni moja, wanaelewana.
Aha, kwa kumbe kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa tafsiri yako Bishop ni kwenda kuongezea mapepo.
Ni kwenda kuongezea mapepo, na ni hatari sana. Ni hatari sana.
Okay.
Ndio.
Amina. Sasa umetuambia Biblia inatambua uchawi.
Ndio, na Qur'an inatambua uchawi.
Na pia Qur'an inatambua uchawi.
Ndio.
Na tunaona kwenye Biblia Musa anaenda kwa Farao.
Ndio.
Naye Farao anaita wachawi. Na alafu wale wachawi wanafanyaje? Musa anatenda miujiza na wao wanatenda miujiza. Ina maana wachawi walipata ujanja gani au walijiamini vipi kuweza kushindana na Mungu wakati wanajua kabisa yule ni mtumishi wa Mungu?
Pale kwa Musa walifanya vile kwa sababu moja, waliamini kwamba wana nguvu. Unajua uchawi kwanza wanajiamini kwamba wana nguvu. Ila wanajua Mungu yupo, wanaelewa, ila wanajua wao wana nguvu zaidi ya yeye Mungu. Ndio maana kwa mtu ambaye ana Mungu lazima mkuteste wajue, je, Mungu naye? Kwa hiyo walifanya vile, wanajiamini kabisa kwamba wao wana nguvu. Kwa hiyo wasingekuwa na hofu.
Okay.
Wasingekuwa na hofu, walijiamini kwamba wana nguvu. Asante.
Okay. Je, wachawi wanaweza kupigana vita wao kwa wao?
Ni kama vile wachungaji wao kwa wao wanaweza kugombana. Na wote wanafanya kazi kwa pamoja. Hiyo ni kawaida. Wanagombana.
Wapenzi watazamaji, tumekuwa tunaongea na Bishop, lakini pia tukumbuke kabisa kwamba tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishi wa Mungu
Na bado kwanza, kabla ya unajua tujafafanua neno uchawi vizuri kwamba yani ukisema uchawi nimesema kuna tofauti kati ya uchawi na urozi.
Ndio.
Nini maana ya uchawi? Uchawi ni kitengo cha kishetani kinachotumia hirizi ila kimefadhiliwa na sadaka nyingi. Uchawi ni kitengo kinachotumia hirizi ila kilichofadhiliwa na sadaka nyingi za kipepo.
Okay.
Urozi ni tofauti na uchawi. Neno urozi ni matamshi ya kipepo yaliyobeba nguvu za giza yanayokuja kuvamia mtu kwenye nini? Kwenye ufahamu. Ndio maana tunaona Herode alipoandaa pati ya kuzaliwa kwake, aliita binti yake, akasema nina binti ambaye anajua kucheza. Alipokuja yule binti kucheza tu, yule binti alikuwa ni mtoto wa mke wa pili, alikuja na uchawi akaroga ukumbi mzima. Kwa hiyo yule mfalme alipoona anacheza, wote wakainuka akampa fedha, akasema kwamba jamani, mwanangu, sema chochote kile, mimi nakupa ni hata nusu ya ufalme. Yule binti alikuwa na miaka 16, kwa sheria ya nchi ile alikuwa amevunja kanuni. Kwa hiyo tayari ule ukumbi ulikuwa umevamiwa na matamshi ya kipepo yaliyovamia nini? Ufahamu. Kuna tofauti kati ya uchawi na urozi.
Okay. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, umetutanua sana ufahamu.
Amen.
Sasa Hivi jamii inapata athari gani, au kwa nini watu wanawaogopa wachawi? Yaani mtu ukimwambia tu huyu ni mchawi, hata kama mtu angekuwa msomi, hata kama mtu angekuwa ni na hela, lakini akishaona kwamba huyu ni mchawi, na utakuta anamwambia huyu ni mchawi, halafu ni mtu maskini kabisa, halafu anamuogopa.
Ndio.
Halafu pili, hata wanapolala yani wanakuwa nahisi kama pana uchawi hapo umeingia, basi ni yule fulani waliyemsema. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna fulani uchawi umekuwa unajenga hofu kwenye jamii. Lakini pia pakitajwa kwamba kijiji hiki kina wachawi, hata mgeni akija anakuwa anakiogopa. Alafu jambo lingine nimeona kama vile wakisema mahali pana uchawi hata maendeleo yanakuwa hamna. Sasa hivi kwa nini jamii hususani, sijajua ni za Afrika tu au na watu wengine, kwa nini jamii zinaogopa sana uchawi? Watu wanaogopa sana neno uchawi. Kuna kitu gani kinachowatisha sana kwenye uchawi?
Hata kwenye Biblia Mungu alichukia uchawi. Ukisoma Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kufanyaje?
Kuishi.
Kuishi. Zamani kama mtu alikuwa anadhihirika kwamba ndani yake kuna roho ya uchawi, walikuwa wanamtoa nje ya mji, wanampiga mawe anakufa. Kwa nini jamii inaogopa uchawi? Kuna mambo kama matano au sita tunaweza tukaangalia. Moja, magonjwa mengi duniani unaoyaona ambao watu wanawatesa kwenye mahospitali makubwa au nje ya hospitali huwa yanatokana na uchawi. Magonjwa mengi. Kuna kitu unaweza ukaenda ukapima kwa daktari wakwambia una kansa, lakini ni mchawi ametuma pepo limejigeuza kuwa kansa. Kwa kuna kitu kinaitwa the spiritual source, it is a medical problem, kwamba ni tatizo la kiroho ila chanzo cha kidaktari. Kwa tunaona uchawi asili yake huwa unaleta magonjwa, lakini pia umaskini mwingi unaoona watu wanahangaika, wanafanya biashara zinaharibika, asili yake ni uchawi, sababu watu wachawi hawapendi maendeleo kwa mtu. Hiyo athari yake kwa jamii. Jambo lingine, hizi vifo, unavyoona vifo vingi, kuna watu naona wamekufa lakini hawajafa, wamefichwa kwenye mapango, yani nafsi zao zimechukuliwa. Kwa uchawi, kila mtu hata kiingia kwenye kijiji anasikia kuna wachawi anaogopa, kwa sababu wachawi wanaleta matukio ambayo sio mazuri na watu wanapata athari ya uchawi. Asante.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina sana.
Tunashukuru sana kwa ajili ya kuendelea kufafanua.
Amina sana.
Mpenzi mtazamaji, najua unavutiwa na maelezo haya ambayo mchungaji anaendelea kuyatoa na elimu hii kubwa kabisa ambayo inatolewa kwa ajili ya kuweza kufahamu vizuri ulimwengu wa roho. Na topic hii ya kuendelea kufahamu vizuri ulimwengu wa roho tutaendelea sana kuidadavua, na mchungaji yuko hapa.
Amen.
Ataendelea kuzungumza kwa kina na tutakuwa na mwendelezo wa somo hili la kutambua ulimwengu wa roho vizuri. Na sasa hivi tuko na mada ambayo inazungumzia kuutambua uchawi, na ikiwa ni sehemu ya maisha ya ulimwengu wa roho.
Ndio.
Maana katikati ya maisha ya ulimwengu wa roho ni pamoja na kuwatambua wachawi. Na tunapokuwa tunazungumzia ulimwengu wa roho, maanake tunazungumza vile vitu ambavyo vinakuwa haviwezi kuonekana, lakini vipo na vinaishi. Sasa swala la mwisho ambalo mchungaji, ningependa kwamba watu waweze kutambua, kwa wale ambao wenye mashaka kwamba uchawi upo au haupo, je, ni ushahidi gani unaweza ukatuthibitishia kwamba uchawi upo?
Ndiyo, uchawi upo na wachawi wapo. Ushahidi tunaupata kwenye vitabu vya Biblia. Biblia ituonyesha kwamba alikuwepo mtu aitwa Simoni mchawi. Hata enzi za Yesu walikuwepo. Kwa uchawi upo. Upo kwa mujibu wa Biblia. Na tutaangalia siku ya Jumamosi somo linaitwa viashiria 10 vya kujua kwamba usiku huu kuna mchawi yuko nje anataka kuingia kwenye nyumba yako, na nitakufundisha jinsi ya kuomba kukabiliana na wachawi. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo tutakupa maarifa kwenye hii channel kwamba uwezo wa kushinda hiyo mamlaka ya giza kupitia jina la Yesu katika kuomba. Kwa hiyo wachawi wapo na ushahidi upo kwenye Biblia na wapo kabisa na watenda kazi. Nisema matokeo ya uchawi utaona katika matokeo ya mwili, magonjwa, tabu, umaskini na mambo ambayo unayaona, ajali za kutengenezwa huwa vinatokea. Huwezi kuona kwa macho, lakini madhihirisho kwenye mwili yanaonekana. Asante.
Tunashukuru sana Bishop kwa ajili ya maelezo mazuri ambayo umeyatoa. Nipende tena kusema wapendwa watazamaji kwamba tuko kwenye utangulizi na somo letu linaitwa kutambua ulimwengu wa roho. Na moja kati ya kitu ambacho tumeanza nacho ni utangulizi kwa ajili ya kujua kwa habari ya uchawi.
Amen.
Tumekuwepo na askofu wetu hapa ISM Paulo, pia tumekuwa na mtumishi wa Mungu Agostino. Kabla hatujaweza kuahirisha kipindi chetu, nimkaribishe Pastor Agostino. Kama atakuwa na jambo la kuongezea, basi itakuwa ni baraka. Alafu nitarudi kwa Bishop aweze kuwashukuru watu, aweze kutamka neno, alafu tuweze kuahirisha kipindi chetu na tutaendelea nacho siku nyingine ya Jumamosi. Karibu.
Amina Wapendwa, Mungu awabariki.
Mchungaji.
Tunashukuru kwa maelezo mazuri, mafundisho mazuri kabisa. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Shalom, shalom. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Basi askofu, najua una neno la kuwaahidi wasikilizaji na watazamaji, lakini pia una neno la ushauri hapa mwisho. Karibu.
Asante. Mimi nishukuru. Jumamosi tutaendelea na kipindi chetu, tutaangalia somo linaitwa dalili 10 za kujua. Usiku wa leo kuna mchawi yuko nje anataka kuingia nyumba yako, na nitakufunulia jinsi ya kuomba. Lakini pia ushauri wangu ni kwamba wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamwamini vizuri. Yesu ndiyo kinga ya wachawi, kwa sababu jina la Yesu ndiyo jina pekee lililotolewa duniani lenye mamlaka ya kudhibiti uchawi. Kwa ukilitumia vizuri ni silaha ya kutosha ambayo itakusaidia katika maisha. Kwa wale ambao hamjaokoka, karibuni kwa Yesu. Na wale ambao mmeokoka, muokoke wokovu wa kweli, wa kuwa karibu na Mungu, pende maombi, pende kusifu, pende kuabudu, jifundishe kufunga. Wachawi ni wepesi kuangusha kupitia jina la Yesu. Asante sana.
Amina. Basi baada ya haya nikualike siku ya Jumamosi tutaendelea na mada hii, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tunasema asante kwa kusikiliza mada hii. Endelea kutufuatilia chaneli yetu inaitwa Kalinga Church TV. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili pale ambapo vipindi vyetu vinakuwa vinaruka hewani, na wewe uwe mojawapo kati ya watu ambao wanakuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe na vipindi ambavyo vinaendelea, vikiwepo vipindi vya uimbaji, vipindi vya mafundisho na mahubiri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nikutakie majukumu mema na siku njema zenye mafanikio, na Bwana endelee kukulinda, wachawi washindwe kwa jina la Yesu. Bwana ni mwema kwetu. Tuonane Jumamosi. Amen.